Ikiwa ni tarehe 5 ya mwezi wa 4 na Ijumaa ya kwanza ya mwezi huu wa 4 toka mwaka 2024 uanze. Na karibu msikilizaji, karibu mtazamaji na mfuatiliaji wa Sport Corner, kipindi cha kimichezo, kipindi ambacho tunakujuza yale yote yaliyojiri katika anga hii ya kimichezo katika chaneli hii ya UoI Digital. Nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Utakuwa nami Living Shauri, refari mwenye kipenga chake, lakini siko mwenyewe. Nitakuwa na Abarurigira Teresi upande wangu wa kulia, lakini upande wangu wa kushoto nitakuwa na Mashaka Lugoma tukikujuza yale yote yaliyoshika hatamu, yaliyoshika kasi katika anga hii ya kimichezo. Tutaanza na nyumbani Tanzania, lakini pia tutaruka au tutapaa anga kwenda kwenye upande wa kimataifa. Mashaka Lugoma, kwema?
Naam, kwema ndugu yangu.
Na kuona una furaha bana.
Alhamdulillah, Mungu anasaidia.
Unaona kuna neema leo.
Uhakika lolote linaweza likatokea.
Lolote linaweza kutokea. Teresi, kwema ndugu yangu.
Kwema kaka.
Ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo fainali siku ya leo, mchezo wa mkondo wa pili, Simba na Yanga wako ugenini. Tukianza na upande wa Yanga, anacheza dhidi ya Mamelodi. Mchezo wa kwanza walikuwa na matokeo ambayo sio mazuri, lakini pia sio mabaya kwa upande wao.
Naam.
Unaona wana nafasi ya kuvuka hatua hii ya robo fainali kuelekea kwenye mchezo huu wa pili?
Nafasi wanayo. Yanga wanaweza kupata nafasi. Yanga wana chance nyingi ambazo zinaweza zikawapelekea kupata nafasi, kwa sababu kama tulivyoona walisare bila kufungana, si ndio?
Nafasi
Leo Yanga kama atajitahidi wakasare kwa kufungana, itakuwa tayari ameshapata nini? Kwa sababu Mamelodi itakuwa tayari wamesharuhusu goli, kufungwa goli. Kwa hiyo Yanga anaweza akafanya vizuri, aidha asare kwa kufungana ama apate ushindi ambao kabisa ni wa magoli.
kwa magoli. Yeah.
Na Yanga ana nafasi pia ya kuweza
Mashaka, Teresi anasema Yanga ana nafasi ya kushinda, lakini unaona wanaweza kutumia mbinu ipi au wakaingia kwa staili ipi ambayo ikawafanikisha wao kuweza kuibuka na ushindi au kuwapa matokeo mazuri ambayo yatawavusha kwenye hatua ya robo fainali kuingia hatua ya nusu fainali?
Naam. Cha kwanza ni Mwalimu Gamondi kutobadili approach ya mchezo wa leo, kwa sababu mchezo wa kwanza aliingia na approach nzuri ambayo iliweza kumfanya kuwadhibiti vizuri Mamelodi Sundowns kwa kukubali kwa kubaki kwenye eneo lao, sio eneo lao moja kwa moja, lakini walikuwa wanazuia kuanzia katikati ya kiwanja, yani mid block. Kwa hiyo akiingia na mpango kazi huo, na endapo wale wachezaji wake wenye majeruhi ambao waliwakosa kwenye mchezo wa kwanza, huenda ikampa impact zaidi, kwa sababu mchezo wa kwanza aliweza kuwakosa wachezaji wake muhimu, lakini alionyesha kitu kwamba anaweza kuwadhibiti Mamelodi, na kweli amewadhibiti hasa kwenye eneo la kiungo ambalo Teboho Mokoena na Marcel Allende walikuwa wamelitawala, lakini unaona uwepo wa Jonas Mkude wameweza kuonesha kitu kwamba hapa tuna na
Hapo nadhani wakibaki nyuma kama walivyocheza uwanja wa Benjamin Mkapa inaweza ikawa approach nzuri kwao.
Benjamin Mkapa Yanga kubaki nyuma moja kwa moja. Yaani si unajua kubaki nyuma ile kwamba mpo kwenye zone yenu moja kwa moja. Walichokuwa wanakifanya ni kwamba walikuwa wanazuia kwenye mid block, yani sio karibu na lango lao, lakini pia sio karibu na lango la Mamelodi. Yaani ni kati ya uwanja nyuma kidogo katikati ya uwanja kwenye zone yao, kitu ambacho kiliweza kuwanufaisha.
Sahihi sana.
Ina maana hata Mamelodi walipokuwa wanaelekea kwenye lango la Yanga, ina maana bado kulikuwa na umbali wa kutoka pale eneo ambalo Yanga wameanza kuzuia kurudi nyuma. Kwa hiyo kwenye ile approach iliweza kumlipa na kuna kitu fulani kimeweza kuonekana na Mamelodi wakawa wamezuilika kwa namna ile. Lakini kwa mchezo huu wa leo nidhamu ile inatakiwa iendelee kuwepo ili Yanga endapo wataruhusu goli la mapema nitakuwa kitu kibaya, lakini endapo watapata matokeo haya kwenda kadri mechi inavyozidi kwenda, ina maana matokeo yakiendelea kubaki 0-0, ina maana Yanga ana nafasi.
Bwana Mashaka anatuambia matokeo yakiendelea kubaki 0-0 kwa muda mrefu wa mchezo, basi Yanga ana nafasi. Teresi, kwenye mchezo wa kwanza Yanga waliwakosa wachezaji wao watatu muhimu, nikimzungumzia Khalid Aucho, Pacome Zouzoua pamoja na beki wa kulia Kouassi Attohoula Yao. Kwenye mchezo wa leo anasemekana Khalid Aucho ndo ana nafasi ya kucheza mchezo wa leo tofauti na wenzake ambao walikuwa majeruhi. Unaona kwamba itakuwa ni changamoto kwao kumkosa Kouassi pamoja na Pacome Zouzoua endapo hawatokuwa sehemu ya mchezo wa leo?
Kama ulivyoona mechi iliyopita kulikuwa kuna hitilafu ambazo zilikuwa zinaonekana kwamba Pacome Zouzoua anakosa, si ndio?
Profesa wa katikati nikimsemea Khalid Aucho hayupo. Wewe wanapenda kumuita profesa wa katikati, daktari wa kiungo.
Daktari. Daktari, yeah.
Uwepo wa Khalid Aucho leo unaweza ukasaidia sana kwa sababu yule anawa maintain sana, anajua anachokifanya pale kati. Lakini pia kutokuwepo kwa Pacome Zouzoua kutawagharimu Yanga haswa kwenye eneo la ushambuliaji kwa sababu yuko vizuri sana kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo niseme kwamba kutokuwepo kwa watu wawili hao, Pacome Zouzoua pamoja na mwenzake yule fullback yule wa
Yao
Yeah.
kulia, itakuwa ni shida, ijapokuwa Gamondi ana uelewa kuhusu mpira, atafanya awezavyo, lakini kama wangelikuwepo angefanya vizuri kuliko kipindi kile.
Attohoula Kouassi. Hapo hapo unadhani mbadala sahihi wa Pacome Zouzoua pamoja na Kouassi Attohoula Yao ni nani kwa upande wako wewe? Unadhani kwamba mchezaji yupi ambaye wakianzishwa kwenye mchezo wa leo watakuwa mbadala sahihi na wanaweza kusababisha timu kupata ushindi au kuwa na matokeo mazuri yakawavusha hatua ya nusu fainali?
Nikianza na Pacome Zouzoua naweza nikasema kwanza tumweke nani pale ambaye anaweza ka maintain nafasi yake. Nikiangalia
Kwenye eneo lake kuna Abubakar Salum Sure Boy pia anacheza nafasi hiyo.
Sure Boy. Ila Sure Boy kama vile yani hayuko vizuri sana nikiangalia anavyofanyaga Pacome Zouzoua, lakini pia na yeye akimweka anaweza akasaidia, si ndio? Anaweza akasaidia kwa sababu kama atakuwa naye daktari wa katikati pale, daktari wa viungo pale, anaweza pia anaweza kawa na ile confidence ya kwamba leo nipo na daktari, naweza nikafanya vizuri.
Na kwa upande wa Kouassi Attohoula Yao,
Upande wake anaweza akacheza,
kwa sababu tumemwona mchezo uliopita alichezeshwa Dickson Job, na mchezo huu kwa namna ambazo picha na mazoezi ya Yanga ambavyo walikuwa na posti yalikuwa yanaonyesha Kibwana Shomari ni mzima.
angeendelea Dickson Job.
Dickson Job.
Job aendelee.
Okay. Teres anatuambia bana, yeye anaona Dickson Job akiendelea kucheza nafasi ya namba 2 inaweza ikawa bora kwa mchezo wa leo. Mashaka Lugoma, kwa ufupi, kikosi cha leo unadhani kocha Gamondi anaweza akaingia na wachezaji gani na gani, na unipe matokeo yako kwa dakika zote 90, unaona nani ana nafasi ya kuvuka?
Kwenye kutabiri hapana. Yaani kutabiri nani ila kumpa nafasi mmoja ni kitu ambacho naweza nikasema, lakini
Unampa mchezaji gani nafasi au wachezaji wangapi nafasi?
na kama Khalid Aucho na atakuwa amekuwa fit, nadhani leo atakuwa Mwalimu Gamondi atamhitaji zaidi Khalid Aucho kwenye kikosi, kwa sababu yeye ndio huwa anaiona timu kuanzia kwenye eneo la kiungo kwenda mbele, huwa anaamua timu icheze vipi. Kwa hiyo urejeo wa Khalid Aucho leo hii utamfaa zaidi Gamondi. Kwa hiyo nadhani yeye kama atakuwa fiti 100% anaweza akamtumia kwenye mchezo huu, lakini kurejea kwenye matokeo bado nachelea kusema kwamba Mamelodi sidhani kama atacheza kama alivyocheza awali. Nadhani leo mwalimu Mokwena atahitaji zaidi mchezo. Kwa hiyo nampa nafasi Mamelodi.
Kwamba atafunguka zaidi tofauti na alivyocheza mechi ya kwanza.
Lazima kitu cha kwanza lazima Mamelodi ahakikishe anapata goli.
Bwana Mamelodi kitu cha kwanza hakikishe anapata goli. Mashaka Lugoma hivyo ndivyo anavyosema. Yanga Sports Club watacheza mchezo wao wa mkondo wa pili wa hatua robo finali siku ya leo majira ya saa 3 kamili usiku nchini Afrika ya Kusini, na mchezo huu ndio utakayeamua ni timu ipi na au klabu ipi ambayo itavuka hatua ya nusu fainali, na huu ndio utakuwa mchezo wa kwanza wa mkondo wa pili wa hatua ya robo fainali. Lakini mchezo wa pili ni Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly, na mchezo huu utachezwa kule kwenye uwanja wa Cairo International Stadium nchini Misri. Simba Sports Club mchezo wa kwanza alifungwa goli 1-0 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa na Hamed Kokwa dakika ya 6 tu ya mchezo. Lakini mchezo wa pili leo wanaenda kucheza ugenini. Teres, Simba dhidi ya Al Ahly. Simba mchezo wa kwanza alifungwa goli 1-0 na tunaona alitawala sana mchezo. Unadhani kwa kupitia mchezo ule wa kwanza, kipi ambacho kocha Abdelhak Benchikha anapaswa kubadilisha kwa wachezaji wake ili kuweza kubadilisha mchezo huu wa pili ambao wanacheza siku ya leo majira ya saa 5 usiku?
Mi for my part naweza nikasema kwanza adili kwanza na defenders.
Defender, eneo la beki.
Kama uliangalia eneo la beki, kama uliangalia mechi ile, ma defenders walikosea kidogo tu wakaadhibika, si ndio?
Wakaweka sahi sahi.
Mchezo ulikuwa ni mchezo mzuri.
Simba alicheza vizuri, alipossess mpira, alikaa nao mpira, alionyesha kwamba ana ufundi, ingawa hakupata chances za kuweza kufanyaje, kuweza kupata matokeo. Lakini in short niseme kwamba Al Ahly hawakufanya vizuri sana kiasi kwamba wangepaswa kutoka na ushindi, ingawa waliweza kupata ushindi wa wengi wa bahati.
Kwa hiyo wewe kupitia mechi ile unaona Simba ndo alipaswa kushinda, sio Al Ahly.
Alipaswa ashinde, sio ashindwe, ingawa alibahatika kushinda Al Ahly, lakini hakuonyesha ufundi wowote. Kwa hiyo kama Simba atafanya kama alivyofanya nyumbani, leo ana nafasi. Sema tu warekebishe nyuma kwanza, dili na nyuma, kocha arekebishe nyuma, wajue wanaenda kufanya nini, si ndio?
Akicheza kama
Eh, afu washambulie, sio kwenda kuangalia tu kuangalia. Wasimruhusu Al Ahly apossess mpira wasitoe nafasi.
wasitoe nafasi. Yeah. Mashaka, Teresi amegusia eneo la beki, lakini kwenye mchezo uliopita changamoto kubwa ilikuwa ni eneo la ushambuliaji.
Na
Walitengeneza nafasi nyingi na mtu kama Saido Ntibazonkiza alikosa nafasi kibao. Nadhani ni nafasi ya kocha kumweka benchi na kumuingiza mshambuliaji mmoja kwenye mchezo wa leo, aidha Pao Marijobe au Fred Michael Koblan.
Nadhani leo mwalimu Benchika hakuna zaidi anachokihitaji zaidi ya timu yake kufunga magoli. Ni ndo kitu pekee ambacho yeye kinaweza kikamweka salama na timu yake kupata kile ambacho yeye anahitaji, kwa sababu unapokuwa kwenye mchezo wa mpira, unapotengeneza nafasi hazitumiwi, ina maana ni wazi kabisa na wenzako inategemea na wenzako wana react vipi kwenye hizo nafasi ambazo wewe unakosa, na wao wanatengeneza nafasi kiasi gani na wanazitumia vipi. Waliweza kutengeneza nafasi moja Ahly wakaweza na ambayo sio nafasi ya wazi kwamba ni half chance ambayo iliweza kutokea, lakini wakaibadilisha ikawa goli. Wewe unapopata nafasi clear chance unapozitumia vibaya, ina maana unazidi kuwa matatani. Kwa hiyo kwa mchezo wa leo kukosa nafasi ni swala ambalo lipo kwa wachezaji kote duniani, kwa sababu sio kila nafasi ambayo inaweza kupatikana kwenye mpira ikabadilika kwa goli, kwa sababu hata ladha yenyewe ya football ingeweza ingekuwa inapotea, kwa sababu ingekuwa magoli 50, 30, 20.
Sahihi. Patikana ikawa goli. Inapotea sahihi. Yeah.
Kwa hiyo inapotokea unapokosa nafasi, ina maana kwenye timu yako kwenye mechi husika, ina maana wewe ndio utakuwa unagharimu timu. Kwa hiyo kwenye mchezo wa leo sidhani kama kukosa nafasi kwa Saido, sijui Sadio Kanouté kwenye mchezo wa kwanza ndio kutafanya mwalimu Benchika aone kwamba hawa hawafai, tuweke pembeni, tuanze mwingine. Itategemea na yeye leo ataamua kucheza vipi, lakini binafsi nafasi ya Saido bado naiona kwenye kikosi cha kwanza cha timu ya Simba.
Binafsi nafasi ya Saido unaiona kwenye mchezo wa leo dhidi ya Al Ahly. Mchezo uliopita kocha hajacheza na mshambuliaji yoyote kwa takriban zaidi ya dakika 60. Unadhani leo ni nafasi kwake yeye kumpa Pao Marijobe au Fred Michael Koblan nafasi? Na kwa nini ampe nafasi mshambuliaji wa leo?
Tukiangalia mi naweza nikasema tukiangalia mechi iliyopita, ingawa hakuwa na mshambuliaji yoyote, lakini wali maintain vizuri. Ukiangalia huku Kibu Dennis, Chama na Saido walikuwa wanacheza vizuri.
Sahihi sahihi.
Haikugharimu kitu chochote kusema kwamba hatuna mshambuliaji, walikuwa wanacheza vizuri tu. Lakini leo kama kocha ataamua nimweke mshambuliaji itapendeza zaidi, ili waweze kufanyaje, ku maintain kule ushambuliaji. Lakini sioni kwamba kutakuwa kuna upungufu wowote kama hatumwanzisha mshambuliaji yoyote,
Mshambuliaji yoyote. Kwa hiyo kwako wewe kocha atakavyokuja, aidha aje na mshambuliaji mmoja au asije na mshambuliaji, yote ni sawa.
ama asije na mshambuliaji, haitagharimu kitu.
Bwana Teres, hivyo ndivyo anavyotuambia kwamba yeye anaona vyovyote kocha Benchika atakapokuja kwenye mchezo wa leo itakuwa ni sahihi, ili mradi tu timu ipate matokeo. Mashaka, Al Ahly wamekuwa na mfumo wa kukabia zaidi katikati.
Naam.
Unadhani kocha Benchika atumie mawinga zaidi siku ya leo ili kuweza kutengeneza nafasi nyingi au kusumbua backline ya Al Ahly?
Shida sio kutumia mawinga, ila mawinga wa Simba ambao wanapata nafasi, nini wanakiofa, nini wanakitoa kiwanjani, kwa sababu yes, unaweza ukasema game hii nianze na Onana kulia, nianze na Kibu upande wa kushoto, then nimweke Chama kama namba 10, alafu nianze na mshambuliaji asilia mmoja. Lakini kile ambacho wanaenda kukiofa ndani ya kiwanja kwa muda wote, je, kina uwiano sawa na kuanzisha kina Chama pembeni, Saido pembeni? Unaona ni vitu ambavyo huwa vinatofautiana, kwa sababu unapomweka Chama pembeni, unapomweka Saido, unaanza na Kibu, ina maana kuna vitu ambavyo wale wanaonesha. Lakini ukiwa unaanza kwenye na winga asilia, mfano uweke sijui unaana labda Luis Jose Miquissone, Ni kitu ambacho mwalimu huwa anatarajia makubwa kutoka kwao, ila wale wachezaji ambao wanawekwa huwa hawapatikani kwenye mechi husika, kwa sababu wanachokitoa na kilichoaminiwa kutoka kwa mwalimu ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo hapo naona kuna haja hiyo, kwa sababu ukiangalia kama ile mechi iliyopita endapo Kibu alipokuwa anatokea pembeni ni Alma Lula aliweza kupata naye shida sana, kwa sababu alikuwa anafika kweli kweli, alikuwa ni msumbufu 1v1, alikuwa Almalula naona hii huyu jamani imekuwaje hapa?
Alikuwa msumbufu sana ile mechi. Yeah, alipata tabu sana ya sahihi.
Ina maana kuna kitu alikuwa anakionyesha, anapambana nguvu, yani speed, skills mguuni, finishing ndio ilikuwa kitu ambacho hakuwa nacho Kibu Denis.
Kujitoa.
Kwa hiyo ili Benchika aweze kukipata kile anachokihitaji ni swala dogo tu la kuwaambia wachezaji wake kutulia, kucheza mpira na kufanya vitu kwa ufanisi kwenye eneo la mwisho.
Mashaka amemgusia Luis Jose Miquissone na kwa takribani dakika chache alizocheza kwenye mchezo uliopita alionyesha kitu na moja ya shoot on target ilitoka kwenye mguu wake. Unadhani leo kocha ampe nafasi?
Kumpa kwake nafasi Luis Jose Miquissone kunaweza kukabadili kitu, lakini mimi naona kwamba kwa sababu kama ataendelea kufanya vizuri kama alivyofanya, ila sometimes wachezaji tuna sijui nisemeje, tuna ile kitu kumwaminisha kocha, unaona eh?
Kwa nini?
Nikiingia upande wa pili dakika za 70 namuaminisha kocha kwamba mimi naweza, lakini sasa nikianza different from kile ambacho nilikuwa anakitegemea yeye. Tukiangalia kuna baadhi ya wachezaji ambao wanafanyaga vizuri wakiingia dakika za mwishoni mwishoni, lakini wakianza wanapotea. Kwa hiyo mimi naona angeanza kwanza na Kibu Denis.
Kwa Kibu Denis aanze, lakini atokee sabu kama alivyofanya kwenye mchezo husika.
Aanze, alafu Luis Jose Miquissone atakuja.
Mashaka Rugoma, unampa nani nafasi ya kushinda Simba na Al Ahly?
Bahati mbaya Simba ameweza kuanza nyumbani na ameweza kupoteza.
Akapoteza.
Ahly kwenye hatua hizi huwa anakuwa anabadilika. Yes, imeonekana kwamba mechi ya kwanza Ahly hakucheza vizuri. Ni wazi kwamba hakucheza vizuri, lakini ni hatua ambayo ni result oriented, kwamba matokeo ndio kitu ambacho kinahitajika zaidi kuliko kitu chochote kwenye hatua hizi. Kwa hiyo binafsi bado naona Ahly akiwa nyumbani na kuongoza goli moja ambao ameweza kupata uwanja wa Benjamin Mkapa, bado nampa nafasi kubwa Ahly ya kuweza kuqualify hatua hii inayofuata kulingana na aina ya wachezaji ambao wako nao, achilia mbali performance ambayo waliweza kuionyesha uwanja wa Taifa.
Mashaka Rugoma bana anampa nafasi Al Ahly ya kuvuka hatua ya robo fainali kuingia nusu fainali. Teres, kwa ufupi na kwa uchache, una mchezo wa leo nadhani unaweza kuwa na magoli mangapi?
Tukitabiri magoli pale, kwanza niwakumbushe watu wa kubeti, eh? Kuna watu wa kubeti, niwakumbushe watu wa kubeti pale, ukifanya GG unaweza ukaperform vizuri kufungana, eh?
Kwa hiyo unaamini kwamba Al Ahly anaweza kupata goli na Simba anaweza akapata goli.
Anaweza akapata na Simba akapata goli.
Bwana Abarugira Teres anatuambia kwamba yeye anaamini mchezo wa leo Simba pamoja na Al Ahly wote wanaweza kupata magoli. Huo ni uchambuzi kuhusiana na michezo ya hatua ya robo fainali mkondo wa pili, ambapo tumegusia Yanga anacheza ugenini dhidi ya Mamelodi Sundowns na mchezo huu utaanza majira ya saa 3 kamili usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Lakini hivyo hivyo kwa upande wa Simba siku ya leo nao watakuwa dimbani kwenye uwanja wa Cairo International na mchezo huu utakuwa majira ya saa 5 kamili usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Nikusihi mtazamaji wa UoI Digital na mfuatiliaji wa kipindi cha Sports Corner, usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare, lakini pia usisahau kuturn on notification ili wa kwanza kupata habari zetu pamoja na video mbalimbali. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaenda anga la kimataifa.
Mtazamaji wa Sports Corner, na tunaendelea kuliendeleza gurudumu hili la kimichezo, gurudumu ambalo niko linaongozwa na mimi Living Shaw referee mwenye kipenga chake, lakini siko mwenyewe, niko na Mashaka Lugoma kwenye upande wangu wa kushoto, lakini niko na Abarugira Teres upande wangu wa kulia. Tumetoka kukujuza habari za kitaifa kwenye uchambuzi wa michezo ya hatua ya robo fainali kati ya Simba dhidi ya Mamelodi, lakini pia tumegusia Yanga ya Simba dhidi ya Al Ahly na Yanga dhidi ya Mamelodi, tumegusia uchambuzi wake, lakini pia kwenye anga la kimataifa tunakwenda kugusia ligi kuu soka England. Mashaka Lugoma bana, Man United Chelsea wanasema pabu na pabuzi walikutana siku ya jana bana.
Naam. Mm.
Mchezo unatamatika kwa magoli 4-1.
Mm.
Cole Palmer anafunga hat-trick kwenye mchezo huo, lakini unadhani changamoto iko wapi kwa timu zote hizi? Kwa sababu michezo yao ya hivi karibuni au tuseme takriban michezo karibia 6 hadi 10 ni timu ambazo zinaruhusu magoli, hawawezi kucheza mechi moja, mbili au tatu mfululizo bila kuruhusu magoli.
Mm.
Unadhani kwa timu zote mbili changamoto iko wapi?
Binafsi kwanza nilitarajia
Mbona kwanza umeanza kucheka?
kwa sababu ni kitu ambacho nilikitarajia kwamba binafsi nilitarajia kwamba magoli yatafungwa kulingana na timu zote zile vile zilivyo. Hata Man United alipokuwa anaongoza 2-2 niliamini United tu atapata goli, na ilipotokea United aka equalize na akatangulia, nilijua hapa chochote kinaweza kikatokea.
Kinaweza kutokea.
Zimeongezwa dakika 8, nikajua hapa kuna kitu kinaweza kikatokea chochote kile, kwa sababu kabla ya mechi hii United aliweza kupata goli
Dakika za nyongeza Brentford ya
dhidi ya Brentford, aliweza kupata goli dakika za nyongeza, ndani ya dakika 3 akashindwa kushikilia bomba, watu wakarudisha.
zikarudishwa.
Kwa hiyo kwa jana nimeni surprise kwamba yamepatikana mawili, lakini nilijua kabisa inaweza isiishe kwa United kushinda, lakini inaweza ikaisha kwa sare, lakini kilichonishtua kwamba yamepatikana mawili jana.
Sahihi.
Kwa hiyo wameonyesha kwamba sisi tunafungwa sana.
Yamepatikana mawili.
Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikitarajia, lakini ukirejea kwenye mchezo wenyewe kwamba ni namna gani wanacheza, nadhani ni timu ambazo kwenye eneo lao la ulinzi timu zote mbili zina mapungufu makubwa sana, kwa sababu unapokuwa una rate nzuri ya kufunga alafu pia unaruhusu magoli, ina maana timu hapo lazima iwe kwenye eneo baya, kwa sababu leo hii United kabla mchezo jana alikuwa na, yani goal difference alikuwa na 0, ina maana alikuwa hajafunga, hana goli, yani magoli, uwiano wa magoli ya kufunga na kufungwa ilikuwa sawa na 40, ukitoa hapo ni 0.
Wala alikuwa na magoli 40, amefungwa magoli 40. Kwa hiyo alikuwa ana 0 goal difference.
Lakini jana amefunga matatu akafungwa 4, ina maana ana negative 1.
Amefungwa. Kwa hiyo sasa hivi ana negative.
Kwa hiyo unaona kabisa ni kitu ambacho mwalimu na Erik ten Hag ana kazi ya kufanya, lakini pia Mauricio Pochettino ana nafasi ya kufanya zaidi kuliko hata huyu wa Man United, kwa sababu nafasi ambayo yuko nayo United alafu nafasi ukitazama ambayo yupo Chelsea ni vitu viwili tofauti. Yes, United kuna kitu anaweza kapambania akakipata hapo. Asipopata UEFA Champions League anaweza kapata ka Europa au Europa Conference anaweza kakipata.
Lakini pia conference ya
Ila ukiangalia hali ya Chelsea ni mbaya zaidi, kwa sababu yeye ndo anagawa msimamo, yuko nafasi ya 10 pale, kwa sababu kuna timu zipo juu anazibeba, kuna nyingine ziko chini.
9 ziko juu, 9 ziko
Yeye ametulia tu pale, amepumzika.
chini.
Kwa hiyo kuna kazi ya kuweza kufanya nadhani kwenye madirisha ya usajili ambayo yatakuja, kwenye eneo ambalo linalotakiwa kutazama zaidi basi kwa timu zote mbili ni eneo la ulinzi, kwa sababu eneo la midfield kwa kwenye timu kama Man United wameweza kuwa strong hivi sasa, lakini ukiangalia unaweza kusema strong, lakini kama eneo la kiungo linaruhusu back four kufikiwa kwa wakati, na maana hapo una changamoto pia.
Ina maana kuna changamoto.
Lakini uwepo wa kijana Kobbie Mainoo, Casemiro, Bruno Fernandes kwa juu, unaona kuna kitu fulani kipo, lakini bado timu overall haiko kwenye ile unit ambayo unaweza kusema ni timu inaweza ikawa shindani kwenye ligi na michuano mingine.
So bado
Kwa hiyo kuna kitu anatakiwa kukifanya ili kuirejesha United kwenye njia yake.
kuna kitu kinatakiwa kufanyika ili kuweza kuirejesha Man United kwenye njia yake. Mashaka Lugoma hivyo ndo anavyotuambia. Teres, Chelsea imekuwa ni moja ya timu ambayo inatengeneza nafasi nyingi sana, lakini changamoto imekuwa ni kufunga. Unadhani ni kwamba kuna tatizo wa kuanzia mazoezini au hawana mtu sahihi kwenye eneo la umaliziaji?
Mimi naweza nikasema kwamba Chelsea misimu hii kama misimu mitatu hawako vizuri. Hii misimu yao mitatu. Ukiangalia wachezaji ambao wanao hawako vizuri wote.
Chalobah.
Yaani kupanga kupanguza na mbona kama vile Mashaka ananuna sana nikisema Chelsea.
Chalobah. Mashaka.
Nikisema Chelsea ananuna sijui.
Atuambie vipi, una uhusiano gani na Chelsea?
Kuna shida gani?
Ah, sina uhusiano wowote na club.
Mbona kama vile nikizungumza Chelsea
Ah, tuendelee.
Turejee huko kwenye
naweza nikasema kwamba Chelsea kwenye eneo la umaliziaji hawako vizuri. Kwa sababu tukimwangalia huyu Jackson siku hizi hafanyi kitu.
Anapata nafasi nyingi sana.
Anapata nafasi nyingi lakini hazitendei haki. Bora hata huyu dogo kutoka Man City huyu Cole Palmer.
Cole Palmer.
Yeye anajitahidi, anapambana. Tukimwona Raheem Sterling
Na hapo tumkumbushe mtazamaji wetu kwamba Cole Palmer ndani ya michezo miwili amefunga magoli 5.
matano.
Siku ya jana ameondoka na hat-trick, lakini mchezo uliopita ambao walidraw 2-2 dhidi ya Burnley alifunga magoli 2.
Katoka na mawili. Yuko vizuri kijana. Yuko vizuri, anapambana. Sema tu hana wasaidizi.
Hana wasaidizi.
Hana wasaidizi.
Kwa hiyo ina maana wewe kwa maoni yako unadhani Chelsea wanapaswa kusajili namba 9 msimu ujao?
Wamsajili.
Okay, Mashaka Lugoma.
Naam.
Chelsea yuko nafasi ya 10, michezo 29, alama 43. Unadhani anaweza kutafuta au akaonyesha uhai wa kugombania nafasi ya kucheza Europa Conference? Kwa sababu ukiangalia ambaye yuko nafasi ya 6 Man United ana pointi 48 na michezo 30.
Inabidi Inabidi aache kazi afanye kazi, kwa sababu hata matokeo ambayo jana ameweza kuyapata ni hivyo by surprise, lakini ukiangalia ule mwenendo mzima wa timu, kwa sababu matokeo ya jana hayaakisi general kile ambacho anakifanya kwenye ligi, lakini ligi ni marathon, ni kitu ambacho unakimbia mbio ndefu, tunaweza kusema hivyo, kwa sababu raundi ni nyingi na 38 wanacheza kwa EPL.
Raundi 38 kwa EPL.
Kwa hiyo unaona kabisa ili aweze kufika pale ambapo timu kama Chelsea inakuwaga inakaa, ni kitu ambacho kinahitaji mikakati, na hakuna mikakati mingine zaidi ya kuokota alama. Kama unadondosha pointi kwenye timu kama Burnley, sijui unakutana na Sheffield United, unaungaunga Crystal Palace ambayo yuko mtihani.
Na mchezo ujao anakutana na Sheffield United.
Kwa hiyo unaona kabisa kuna ugumu kiasi gani hapo unaweza kutokea, na timu ikishapoteza hali ya kutoogopwa kama ilivyo kwa Chelsea, Man United ambazo kwa siku za hivi karibuni washapoteza ile hali ya kuogopwa, tofauti na Arsenal, Liverpool wanavyocheza, Man City, hata timu ya daraja la kati ambalo ipo inaenda kucheza pale, unajua kabisa tunaenda kukutana na timu aina gani.
Ule ukubwa wao ambao walitengeneza Man City.
Lakini leo hii Fulham akiwa anaenda kucheza na Man United, ina maana anaongeza nguvu, anajua ni watu ambao tunaweza kubishana nao, tunaweza tukapata, tusipate tatu, tutaokota moja, tunaondoka.
Chochote kitu kinaweza kupatikana.
Kwa hiyo Chelsea ishapoteza hiyo hali ya kuogopwa, kwa sababu unapokuwa wewe ni Chelsea, ushakuwa bingwa Ulaya, ushachukua kombe la ligi mara nyingi, alafu unatazama msimamo kwa juu yako, unamuona Wolves amekaa pale juu, Brighton yupo pale juu, unaona kuna kitu ambacho wewe
EPL.
Aston Villa.
binafsi kitu ambacho tayari wewe umeshakipoteza. Kwa hiyo timu yoyote inaweza kufika dhidi yako, inaweza ikapambana ikapata chochote. Kwa hiyo na Chelsea naye ni hivyo hivyo. Kwa hiyo unaona kabisa anaweza kwenda kwenye mchezo husika, anaweza akapoteza mechi mazima, yani Afrika ikawa kawaida kwa sababu tayari ishapoteza hiyo kitu. Kwa hiyo ili aweze kupambana kufika pale juu, ina maana lazima ahakikishe kwamba kila mchezo ambao anacheza hakuna kingine, hakuna option nyingine, ni kuokota alama.
Bwana Mashaka Lugoma anatuambia bana, hakuna kitu kingine ambacho Chelsea wanapaswa kufanya zaidi ya kuokota alama kwenye kila mchezo. Hivyo ndivyo ambavyo Mashaka Lugoma anatufikisha tamati ya uchambuzi wa mchezo wa Man United dhidi ya Chelsea, lakini pia tukigusia timu hizi kwenye msimamo wa ligi kuu soka England maarufu kama EPL. Chelsea yuko nafasi ya 10 na alama zake 43, lakini Manchester United au Man U yuko nafasi ya 6 na alama zake 48. Mtazamaji wa Sport Corner ya UoI Digital, tumefikia tamati ya kipindi chetu. Nikusii usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare, lakini usisahau kuturn on notification ili wa kwanza kupata habari pamoja na video zetu mbalimbali. Ulikuwa nami Living Shaw, refari mwenye kipenga chake, lakini sikuwa mwenyewe. Nilikuwa na Abarugira Teres upande wangu wa kulia, lakini pia nilikuwa na Mashaka Lugoma upande wangu wa kushoto, tukikuletea uchambuzi kulingana na ligi kuu soka England, lakini pia pamoja na michezo ya mkondo wa pili wa hatua robo fainali. Nikushukuru, nikutakie mtazamaji mwema wa vipindi vyote vya UoI Digital. Asante na kwaheri.